Ni Mungu anayefanya mambo makubwa. So wonderful is your name. So wonderful. Mwambie tu Bwana, leo kanifanyie hii. Ninatabiri mimi ni mwajabu, natabiri mimi ni mfunguliwa, natabiri mimi ni mshindi. Rimazayanta iyantamazikayante. Yeah. Yeah. Oh, so wonderful is your name. So wonderful, so wonderful, so wonderful, so wonderful. Oh Lord. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is wonderful. He is wonderful. He is so wonderful. Yes, He is so wonderful. He is so wonderful. So wonderful. So wonderful. He is so wonderful. Yes, He is so wonderful. So wonderful. So wonderful. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Tunakupenda Yesu. Tupe ibada ya leo. Tushushie ibada ya ajabu. Niko tayari kwenda. Niko tayari kusimama. Niko tayari kutumika. Niko tayari kunena chenye unataka. Niko tayari kusema hukumu yako. Niko tayari kutoa unabii. Niko tayari kutoa mwelekeo sawa na neno lako Bwana. Utajulikana wewe ni mwaminifu. Hatutawahi pungukiwa, hatutawahi achwa. Wewe ni mwaminifu. Asante Yesu, wewe peke yako ni tegemeo, wewe peke yako ni mwaminifu. Asante Yesu, asante Yesu. Yeye ni mwaminifu, yeye peke yake anatosha. Asante Yesu. Yeah. Yeye ni mwaminifu. Uliniumba ili nikuabudu. Uliniumba ili nikuabudu. Kwa mfano wako uliniumba, ndiyo maana kwa oh, haleluya, haleluya. Nina sababu ya kuabudu. Oh, haleluya, haleluya. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ndiyo sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ndiyo sababu ya kukuabudu. The last prayer, want you to break every yokes of the devil, every chains of the devil, every curses. Want you to break. I want you to break them. Let them fall in the name of Jesus. Break them. Rebuke them in the mighty name of Jesus. Every tools, weapons fashioned against the church today, and even the worship of the Lord, we break you in the mighty name of Jesus. Every kind Any demonic power that has followed anybody here, Lord Jesus, shall be broken in the mighty name of Jesus. Shall be brought down in the mighty name of Jesus. Every power, every power, every power, every power shall be broken loose in the mighty name of Jesus. Any power that the devil has done here, in the mighty name of Jesus, shall be broken in the mighty name of Jesus. Shall be broken today. Break you. I break your head. I break you in the mighty name of Jesus. I break you in the mighty name of Jesus. I break you in the mighty name of Jesus. I break you in the mighty name of Jesus. Any weapon, any demonic attacks, any principalities that is against us today, in the realms high above, in the heavenly places, we bring you down in the mighty name of Jesus. We demolish you today. We demolish and destroy in the mighty name of Jesus. We bring you down in the mighty name of Jesus. We rebuke you in the mighty name of Jesus. We repel every kingdom of the devil. We repel every kind of devil that is present in the house. Rika Yamazayante. Yamazayata, that is formed against this house, whether present or absent, afar or here, in the mighty name of Jesus. I bound you in the mighty name of Jesus. I bound you in the mighty name of Jesus. You will not prevail. You will not win here. You will not bring us down. You will not destroy the service. You will not destroy the presence of God. In the mighty name of Jesus, I shake every devil. I shake every kingdom in the mighty name of Jesus. Lord, speak something today. We need a breakthrough. We need a deliverance because you're God. Lifted is you. Exalted you are. Rikayamazayante. You're God above everything. You're God. We will win today. We will win in our lives. We'll see your deliverance. We bless you, God. Those who are bounded shall be made whole today. Those who are under captivity, they are free in the mighty name of Jesus. Those who are oppressed by the devil, they are made whole in the mighty name of Jesus. The sick people here shall be healed in the mighty name of Jesus. Lord, send your power. Send it from high. Lika Messiah, reign over us, O God. Reign over the service. Reign over the service, Father. No weapon, no devil, no witchcraft, no manpower that is above you today. In the mighty name of Jesus. Sante Yesu, you are God. You are God forever. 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 Sante Yesu, tawala juu yetu milele. Hakuna kitu ambacho kitakushinda leo. Niko tayari kwa watu wako ambao umenipea kwa mkutano huu, kwa mazingira haya yote. Wewe ni Mungu ambao utajulikana, utasikika sana, umeinuliwa zaidi, maana wewe ni mwaminifu. Yeye ni Mungu. Asante Yesu, asante Bwana. He is God. He is. He is. He is. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Twatembea kwa damu ya Mwokozi, twatembea, imbeni daima. Twatembea kwa damu ya mwana wake Mungu, twatembea kwake daima. Yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifoni, yu Bwana, na kila ulimi Umati unakuangalia. Asifiwe. Peke yako. Yesu ndiye Bwana. Your heavens will open here, Lord. Is how you shared with me. I remember the visions you gave me, Lord. I remember the tremendous voice that spoke with me that day. I remember the promises you gave me. Lord, you sent me in the world. I didn't know whom I will meet. But now it is what it is. Use us today. Sanctify the service. Sanctify everything. We give you the altar. Those who are present, available to be used. Sanctify them, Lord. The willing hearts shall see you. The open heart shall receive you today. There shall be a greater vessel today, lifted from ground to places above. You are God. You are God forever. You are God forever. I love you. Thank you, Lord. Yes, your final say. Jehovah is my final say. Who has your final answer? Jehovah is your final say. Who has your final answer? Jehovah is your final say. Who has your final answer? Microphone zao ziwekwe nusu sana, nusu, nusu sana. Najua wanatamani kuimba. Microphone zao ziwekwe nusu kabisa. Yes, your final answer. Yes, your final answer. Who has your final answer? Who has your final say? Yeah, who has your final say? Microphone zote zifanye kazi. Hey. Who has your final answer? Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah turns my life around.
Maajabu. Mwimbie Bwana, mwimbie Bwana ametenda maajabu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Yeye ni mwaminifu. Mwimbie Bwana, Bwana, mwimbie Bwana ametenda maajabu. Kumbusha jirani yako hapa ni Jordan na ni mahali pa kelele. Mwambie Bwana ametenda maajabu. Mwimbie Bwana, mwambie Bwana ametenda maajabu. Kuna mtu ameona utukufu wa Mungu ashangilie. Bwana ametenda maajabu. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Sisikii watu wakisema hakuna Mungu kama wewe. Najua hawajui hakuna Mungu kama wewe. Labda wametumwa kwa waganga, mimi nasema hakuna kama wewe. Hospitali nimekuwa, najua hakuna Mungu kama wewe. Nimeona wagonjwa wakubwa, lakini Mungu wewe peke yako ni Mungu. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya wasomi hakuna Mungu kama wewe. Profesa wameshindwa, hakuna Mungu kama wewe. Waganga wameshindwa, hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Sema Mungu kama wewe. Mungu kama wewe. Sisikii Mungu kama wewe. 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 Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Mungu wa miungu, ainuliwe, ametenda mema. Nataka nikuwe huru. Kama bado hujafunguka, funguka tu, maana Mungu ameinuliwa. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Seeing you is a miracle. Kukuona ni muujiza. Si umejua unakuja kanisa vile umetaka, saa yenye umetaka, vile umeamuka, vile kunaenda. Kama uko kwa siku zako ukuji, kama mzee hajakutumia ukuji, kama uko kwa kazi ya ukuji. Kwa hivyo kama nimekuona ni surprise. Hallelujah. Praise Jesus. Natamani tu, sijui vile nitaanza ibada, nataka nipeleke vile Mungu atataka, japo kwa nataka leo nitoke mapema kidogo. Nimekuwa kazini sana wiki nzima. Leo natamani nitoke mapema. Kuna maadui kwa maisha yako, kuna magonjwa kwa maisha yako, kuna shida kwa maisha yako, kuna matatizo kwa maisha yako. Nataka nikupe nafasi uzikalie sasa. Yeah. Nadhani mama amekuja kuongea na Debora, kama si Debora sijui. Nadhani mama Debora umeongea na mama? Mama amekuongelesha? Mke wangu amekuongelesha? Eh? Umeongea? Umeongea na mama mke wangu? Unajua nikisema mama unafikiria nasema mama Juma. Mama Juma kwako. Nauliza mama amekuuliza, amekuongelesha? Eh? Ana uhakika. Unaona vile unaangalia kama mwenye unataka kutoroka. Mama amekuongelesha. Kwa hivyo ha? Msalimie mkono, mwambie wewe ni dadangu, muongeleshe. Mama amekwambia? Yeah. Okay. Yaani lazima ongee chenye naongea. Ukemee shetani ni kwa Debora. Wapi mke wangu? Wapi? Wapi mke wangu? Wapi mke wangu? Mama Assembly. Huyo ni mke wangu huyo. Mama Dala, huyo ni mke wangu huyo. Mwambie tafute Debora ongee naye vile nilikuwa nimesema ongee naye haraka. Ingia ndani penye Debora yuko. Leo kuna mlo, niko jikoni vile niko hivi. Niko jikoni tayari. Niko jikoni vile niko hivi. Asante sana. Umefika. Ambia jirani yako apostle ako jikoni. Na sasa kikundi chenye kiko nje hiki sitaki, sivyo? Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. Ambia watu wawili leo ni leo. Ambia watu wawili leo ni leo, leo ni leo. Kama sio damu yake Yesu, kama sio
Damu yake Yesu, kama siyo damu yake Yesu, amani ningepata wapi? Kama siyo damu yake Yesu, kama siyo damu yake Yesu, kama siyo damu yake Yesu, amani ningepata wapi?
usiimbe amani kama wewe si amani, wewe uimbe chenye unataka. Usiimbe chenye nimeacha universal.
Kama siyo damu yake Yesu,
Usiimbe chenye mimi nasema.
kama siyo damu yake Yesu, upendo ningepata wapi?
Yeah. Uzima, sivyo? Musa anasema uzima. Kama sio,
Kama siyo damu yake Yesu,
kama sio.
kama siyo damu yake Yesu, kama siyo damu yake Yesu, uzima ningepata wapi?
Huyo anakopa uzima bado. Nimekuachia nafasi useme mambo yenye wewe unataka.
Kama siyo damu yake Yesu, kama siyo damu yake Yesu, uponyaji ningepata
Wewe Waseme yao. Usiwapee.
Siyo damu yake Yesu, kama siyo damu yake Yesu, ushindi ningepata wapi?
Nimesikia ushindi, nimesikia watoto, nimesikia amani. Tutapata kwa sababu yeye ndiye atatupea. Na usitembee tembee hapa. Kikapu ficha kabisa huko, vikapu sipeleke kwa kamera na ficha kikapu huko nyuma. Inywe. Hizi bag hizi bags. Eh? Habari yako?
Poa.
Salama.
Eh.
Sema chochote leo.
Leo nataka niseme mtaniombea macho.
Macho inauma.
Eh.
Okay. So unaona hata hawajanifuata na microphone kwa sababu wanataka nikufe wabaki na kanisa. Hawezi nitumikia. Ninaongea na wewe lakini wamesimama huko. Okay, tutakuombea sivyo? Kama sio
Kama siyo damu yake Yesu, kama siyo damu yake Yesu,
tarehe 12, sivyo?
damu yake Yesu,
Tarehe 12.
baraka
Nimeambia wenye watafika Luanda saa 2 Ijumaa wataleta 200 tu, nami niwajazie 300, niwalete na niwarudishe. Na wenye hawatakuja hawakupendi. Nilitangaza kwa ukuu sana. Na kuna wenye sitataka walete 200 kama GS, Mama Petronila, Mama Jumba, Priska. Hao wataleta 500 tu. Kwa hivyo Ijumaa tutakuwa Bukura Matende kwa kina Ovasia. Tunaenda kubadilisha hiyo ibada. Ikiingia kwako mambo hubadilika juu chini. Hata wachawi watazama, waganga wote watafutiliwa mbali. We tried it and we've seen. Tumejaribu ibada hiyo na tumeiona kwamba iko na uwezo na iko na nguvu na inajibu. So Friday tutakuwa Imatende Bukura kwa Ovasia. Wangapi watanipeleka ibada ya nguvu? Praise Jesus. Na wenye hawana pesa mjipange mapema, mwanze kwa miguu. Toka saa 10 ya usiku. Sinione na ubiri leo nilitembea. Kwa hivyo kingojea useme hauna pesa, akina Pamela, akina Rose, akina Esther. Huyu Karo Ngayo ni kama alihama mkutano ya Friday. Ni kama Betheli imemmeza sana. Sijui. Kina anti. Anti nilikusalimia usiku juzi, uliniona?
Yes.
Ulijua ni mimi? Ulisikiaje? Eh?
Sauti tu.
Ulisikia sauti?
Nikajua ni wewe.
Nilisemaje pasa? Nilisema atafanyaje wakati nilimsalimia? Nilisema leo anti atalala vizuri, amesalimiwa na dadi. Nadhani ilikuwa inaelekea saa 2 pale saa 3. Nitawapata, natembea tembea. Sasa hivi niko na pasa manager anaitwa Shem. Umejua Shem si mwanamke. Wakati mlikuwa na pasa manager mwanamke niliogopa kutembea naye, lakini pasa mwanaume. Usiku. Kwa hivyo nishatangaza mwenye hana masikio. Nimemaliza hiyo. Huyu tunavuruga naye saa 4, walitutolea curfew. Nikizunguka naye hivyo tunapata watu wengine na hai hai hai. Hey, tukapata wengine sasa ndio saa biashara. Wamevaa kinyasa ya hapa kama mama Toto. Mwenyewe amesema na tumbo kati. Wako kwa biashara. Ni sawa. Kama hiyo ndio inafanya.
Uishi wewe ng'ang'ana, lakini mbingu zinakungoja. Praise God. Nyingine tunawapata bado nauza sukari kama mama Toto. Sasa mwenyewe anasema kama yeye. Nilikuwa naongea kuhusu biashara ya biashara. Sijui kama kuna kitu Mungu ametenda kati yetu chenye tunataka tusikie. Kama kuna mtu Mungu amefanya kitu kwake, kitu kizuri. Labda ulikuwa unanyongwa na mapepo imepotea, labda ulikuwa mgonjwa. Anybody? Nini kimefanyika? Simama kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni Musa, hata wewe umekaa kama hawa.
Asifiwe tena. Nashukuru Dadi kwa maombi yake.
Haujui microphone zinatakana zitembee.
Kuna wakati tulikuwa mkutano last Friday, kuna nilipotoka hii mkutano ilikuwa hapa penye tulipita Kuirumbi hapo.
Nini ilifanyika?
Nilipofika tu kwa njia nikapigiwa simu mtoto wangu anakufa, second born. Nikapigia Apostle na pia yeye anakuanga na namba ya Apostle, akampigia na akasema ni vyema pona kwa jina la Yesu. Nashukuru Mungu amepona. Na pia tena nashukuru Mungu kwa hii mkutano tena tumekuwa kwa Mama Apostle Ebsuvi. Tukitoka tukifika tu nikichukua biashara yangu niende kutandika, hakika adui alinivamia na kisu, niliweza kumkimbia. Nashukuru nilitumia dadi ujumbe, nikamwambia niombee, alikuja mara tatu, hakunidunga. Nashukuru sana kwa maombi, msidi kuniombea.
Anakuja na kisu, mnadaiana nini? Mnapigania kwa mwanaume?
Atupiganie kwa mwanaume pia yeye anijui, lakini alionyeshwa tu akakuja.
Mwanaume ama mwanamke?
Ni mwanamke.
Sasa tutachunguza. Tushangilie, asante. Kuna couples naona wanaangalia vizuri, wasimame tu. Victor na mke wake tusimame kidogo. Victor na mke wake simama kidogo. Tusherekee hao vile wamevaa. Asante. Thank you. Overseer na mke wake wasimame kidogo tuwasherekee kidogo. Thank you. General Coordinator na mke wake wasimame tu. Na ni sawa. Si rahisi General Coordinator aweke hii kitu hii. Si rahisi. Mungu awabariki sana. Staus na mke wake wasimame tuone kidogo. Thank you. Na wewe wapi bibi yako? Na wapi mzee wako? Ameenda mbinguni. Ameenda kupanda miogo. Pole. Mama Francis alikuwa amesimama. Unataka kusemaje? Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mimi mwezi wa 9 tarehe 8 mume wangu alizirai na akaanguka akavunjika. Alipovunjika nikapeleka hospitali. Njia ya kutibiwa ilifunga. Nilipopigia dadi, kweli njia ilifunguka siku hiyo na daktari akapata kumtibu. Alifungwa plasta kwa mguu. Dadi, nashukuru kwa maombi uliokuja kuniombea kwa boma. Kufika mwezi wa 10 hii pia tena alizirai akaanguka. Alipoanguka sikumpeleka hospitali, bali nilisema Mungu, kama we ni muongo, kupitia kwa dadi maombi aliyoomba katika hili boma, majaribio yenye imenikujia Mungu, wacha ukanishindie katika maombi iliyoombwa katika hili boma. Kweli tena kwa baada ya hiyo tukasikia ajali imefanyikana katika hilo boma. Hiyo ajali walikuwa wanalia ni mimi nimeua, na si mimi ndio nilikuwa nimeua. Mungu ndio alikuwa amefanya hiyo maajabu. Basi kufika jana tulizika hiyo mwili, na wenye waliona hiyo ajali walikuja wakasuhudia na wakasema ajali iko na inafanyika kwa kila mmoja. Kwa hivyo nashukuru wanazayuni wote, maombi yenye walikuja kuniombea kwa boma, niko na amani kwa ajili ya neema yake. Wana Jordan, Asante kwa imani yenu na asante kwa maombi yenu.
Adui yako akipata shida usifurahi sana, kwa sababu naziona kwamba ni wewe umefanya, na usiwe haraka kuongea vibaya na usikimbilie haraka.
Yes.
Mama Francis, wenye wanakutafuta watanijua mimi ni nani. Watanijua mimi ni nani.
Amen.
Ni vizuri. Nataka tuende kwa ibada na kisha tuone utukufu wa Mungu, itakuwa vizuri. Haleluya. Umejua mwenye umekaa naye karibu? Umejua kama ni Al-Shabaab? Wamama wenye huko nje nashangaa kazi yao ni gani? Kwa sababu kama ni huku nimepanga na nisipate mshirika huko. Tabia kina mama Toto kina Zadok huko. Nimeweka huko mtu wangu mwenyewe, nisipate mtu mwenye sikuweka huko. Mama Toto na Zadok. Kama wewe ni mwanaume nakuita Zadok, kama wewe ni mwanamke nakuita Mama Toto. Generally. Watu wote waingia hapa. Sitaki nione mtu yote huko. Na kama unapita kwenda kususu na kududu, pita haraka na utoke huko. Nisikupate. Nisikupate huko. Jordan Healing Center, Ministry of the Gospel International Church Band. Leo ni mara ya kwanza kutangaza harusi kati ya Gideon Habwe Chitwa na Margaret Kisia Mwangu itakaofanyika tarehe 18 Disemba mwaka huu. Kukiweko na yeyote aliye na sababu ya kupinga aseme sasa. Leo ni mara ya kwanza kutangaza harusi kati ya Gideon Habwe na Margaret Kisia Mwangu itakaofanyika tarehe 18 Disemba mwaka huu. Kukiweko na yeyote aliye na sababu ya kupinga aseme sasa. Ongea na jirani yako kwa lugha yako yenye unajua. Mwambie kenye nasema. Kuna kama we Gideon alikudanganya atakuoa. Ongea. Kama mama Margaret Mwangu alikwambia mtaoana. Haleluya. Unaye? Yuko? Mwalimu Festo, wewe ndio unapinga? Hakuna. Tunaitangaza harusi ya Gideon Habwe Chitwa na Margaret Kisia Mwangu itakayofanyika tarehe 18 Disemba. Kama hakuna mtu mwenye anapinga na kama kuna mtu mwenye amepinga na amenyamaza, anyamaze hadi kifo. Kwa hivyo tumesoma mara ya kwanza. Tunangoja kusoma mara mbili. Mwende mwambie watu wote. Kama uko na mtu mwenye anauza uji Rwanda, uende mwambie Gideon anataka kufanya harusi. Kama unajua makanisa ya mababa assembly, enda waambie mababa assembly wa huko.
Margaret anataka kufanya harusi. Kama kuna yeyote wa kupinga akuje apinge. Na kama hatasema anyamaze. Jana tulikuwa na harusi nzuri hapa. Wenye walihudhuria Mungu awabariki sana. Wenye waligoma wakafikiria haitafanyika, waambie ilifanyika. Kwaya mlinipendeza sana, Mungu awabariki. Asante sana. Tulikuwa na harusi nzuri sana hapa ya Aristariko Maduka na Susan Annapola. Ule jamaa alikuwa amevaa kiatu bwana na suti bwana. Hata huwezi jua ni ule mwenye aliinama, sijui alienda kunyorosha. Alicheza hata kushinda Sado. Ama nyinyi hamkuona? Wenye walisema harusi ilikuwa nzuri wapigie tu mkono tena. Harusi ilikuwa nzuri ya ajabu. Tulifurahi sana. Mtu tu aniambie kama sijui nichague nani. Rosa Ngoro, harusi ilikuwa nzuri ama mbaya? Sana. Wacha tuongee mpaka wasikie kiwaru. Pastor Shem. Ilikuwaje? Wa. Nguo za wasichana zilikuwa nzuri za ajabu. Yellow. Tulishona vizuri. Na sasa wewe mwenye ulikuwa unadharau. Heshima ni ubora zile. Irambi na ubora zile. Siakho Mombasa onyole amanga mulekera bakefwala chingo chirambi. Ni sawa. Zilikuwa nzuri. By the grace of God, with great joy, we, Miss Margaret Omuhinda and David Ombuni, with a blessing from our parents, Mr. Elphas Oywechi, Mrs. Margaret Musumba, Aristariko Muhinda and Susan Annapola, cordially invite Jordan Healing Center to share the celebration of our love as we exchange marriage vows at St. Andrew's SCK Busamba Parish, with reception at the same venue. Welcome on Saturday, 13th November 2021 at 10 a.m. Margaret says, and God's peace, which is far beyond human understanding, will keep our hearts and minds safe in union with Christ Jesus. Philippians 4:7. David admits how hard it is to find a capable wife. She is worth far more than jewels. Proverbs 31:10. Nyote mwalikwa. Tafsiria mwenye ajui Kizungu, sababu mimi sikumkataza kwenda kusoma. Mwambie chenye nimekuwa nikisema. Tafsiria, mtafsiria, tafsiri vizuri. Kuna mambo hapa leo. Kuna mambo hapa leo. Ama mambo hayapo. Niliambiwa Nazareti wanashiriki hapa leo. Wako tayari? Kama hawako mtaniambia kwa nini mmefunga kanisa na watu hawajakuja. Nazareti simama tuone. Wapi Salome?
Salama amesema amechoka. Amechoka.
Amechoka.
Alitoka hapa saa kama imeisha alafu.
Alikuwa hapa jana. Yakachonye wafungwa. Iko matunda kwa kungwa.
Na karani naye amesema anatengeneza chakula ya watu watakula.
Singira. Chakula
Ya watu watakula kesho wafundi wakijenga nyumba.
nyumba yake. Sawa. Sasa kama nyumba inajengwa kesho, anashinda leo atengeneze chakula.
Alisema hivyo.
Na kama ni masetani na nyoka, yeye angeshinda nyumbani anatengeneza. Na mwingine
Ana na ukweli.
Kwemba hawakujua, ndio nimewapigia asubuhi simu.
Ana na Eli penye kanisa iko tayari wametengeneza madhabahu wanaongoja wajui. Unaona vile mnafanya mbaya.
Hawajui.
Wakiama kwa kanisa mtaweka kanisa wapi?
Nimewaambia wakuje.
Wakiama kwa kanisa mtaweka wapi kanisa? Bado saa ziko zinakuja. Hata washirika wangu wengine hawajafika, bado watakuja, hata wenu watakuja tu. Karibu sana pastor, karibu sana washirika wa Nazareti. Tuwashangilie Nazareti. Kwa hivyo nataka kwaya waniletee sherehe ya mtoto kisha tuhubiri. Kwaya, na sitaki uzungukie huku, kujia hapo. Ukiwa mtaanza kuzungukia huku. Izeze kubole kwa kwale upita pirra ya mwene umanyire. Pirra ya mwite. Amenda bekia chitukutuku chicha mkanisa tawe. Ibikamata mkule biya mbafika byo mwenye. Damenda ndekia mangana. Sasa mbo mara muda kwa yani kulinde cha mchenda na bishop. Bishop. Kulinda bishop. Mtoto akilia sana unaita jina ya babake na nyamaza. Na kama anataka kula enda umlishe.
Yesu kuombewa hekaluni. Vivyo hivyo yawahusu wazazi kumletea Mungu mtoto wao. Katika kutenda hivi, wazazi wapaswa kuwa na kusudi la kumlea na kumwongoza mtoto wao katika njia za haki. Pasipokuwa na kusudi hilo, basi tendo hilo la kumweka mtoto kwa Mungu halina maana. Baada ya kuzaliwa kwa mtoto, kama iwezekanavyo, aletwe kanisani ili aombewe na kuwekwa kwa Mungu na mchungaji machoni pa mkutano ambao watakuwa mashahidi wa nadhiri za wazazi. Yawapasa wazazi wote wawili wawepo, tena wawe Wakristo, au mmoja asipokuwepo pia mama mtoto, au mmoja asipokuwepo ni sharti wa pili awepo na awe Mkristo, kwa kuwa pasipo mmojawapo mtu atakosekana kuweka nadhiri mbele ya Mungu. Ikiwa wazazi ni washirika wa Jordan Healing Center, lazima wawe na ndoa ya Kikristo kabla ya watoto wao kuombewa. Mambo ambayo nimesema yote hawa wamefanya, tuwashangilie. Kwa hivyo mbele zangu kuna baba ya mtoto ambaye si rahisi kumpata, ni daktari ambaye ako busy. Tumshangilie Baba Cyprian. Na hapa kwa sherehe ya leo tutatumia kutangaza hospitali zake na huduma zake. Ukiwa Kakamega tutaelekezana akitupea nafasi. Afadhali tukuzane sisi kwa sisi. Na mama ya mtoto anaitwa Winnie, pia ni mshirika pamoja nasi, tumshangilie Winnie. Kwa hivyo nitaka niulize wazazi, ni mapenzi yenu kumweka mtoto huyu kwa Mungu leo?
Ndiyo.
Asante, tushangilie sana Baba Cyprian na mama yake.
Ndio.
Amina, wamesema ndio. Mtaweka nadhiri kwamba mtamlea mtoto huyu katika kicho na mafundisho ya Bwana?
Ndiyo.
Amina. Mama naye.
Ndio.
Amina. Kama microphone zinafanya zote, wanaweza ongea wote kwa pamoja. They are just smart people, good people ever. Na kwa maneno yenu na matendo yenu kwamba mtamuongoza microphone, mtamuongoza mtoto katika njia za Bwana kutoka utoto wake.
Ndiyo.
Ndio.
Wamesema ndio, tuwashangilie. Asante. Yesu alisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Nataka nimchukue mtoto huyu kumwombea. Nadhani atalia tu kidogo, lakini tutakuwa vizuri, itakuwa vizuri. Ni sikukuu siku ile ya kumkiri Mwokozi. Pole. Thank you. Thank you. Nabo mwembi. Favor Jabulani Alukwe, kwa mapenzi ya wazazi wako wamekuleta kwa Bwana na kuwekea wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninakemea roho mbaya, ninakemea vizuizi, ninakemea laana zote, ninakemea mateso, ninakemea maisha machungu, nakemea laana za ukoo, nakemea ajali, nakemea roho za watu wasiosoma, watu wasiofaulu kwa maisha, katika jina la Yesu Kristo. Mtoto wako akubalike mbele zako Bwana, namtenganisha na misukumo, namtenganisha na madai ya ukoo, namtenganisha na laana zote, namtenganisha na uovu wote, katika jina la Yesu. Aunganishwe na wewe kuanzia leo. Neema yako iende na mtoto mdogo huyu, namtajia mambo mema yote ambao mwanadamu ulimuumbia, afike hatima nzuri, azeeke miaka mizuri, Awe anatajika kote kote, awe na maisha mema, atakapobalea kutane na ndoa, namtajia kazi kubwa, namfungulia malango kwa neema ulionipea. Unabii wako utakamilika. Naombea wazazi wake leo, utawasaidia Bwana, maisha yao yatainuliwa, wape umoja ili walee mtoto kwa kicho chako na mafundisho yako. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Esete nyina mbali. Mangana kaliangala. Sinyile tayari. Umbi soluya. Wa. Woi. Nataka niombee wazazi wake. Simama kila mmoja. Tuombee Mungu awasaidie. Tuombee Mungu awapee uwezo. Tuombee Mungu awalinde. Tuombee Mungu awapee kazi. Tuombee Mungu afungue milango yao. Mtoto huyu ameunganishwa na Mungu, Mungu aliyeumba wanadamu. Barikiwa kama unawaombea, barikiwa kama unawataja kwa maombi. Inawezekana, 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 inawezekana. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana. Haleluya. Oh, wewe waweza. Ewe Mwokozi, ni siku ya ajabu, siku ya kukumbukwa, siku ya wewe kutukuzwa kwa maisha ya Favor Jabulani. Asante kwa bariki na mtoto huyu. Ninakumbuka penye uliwatoa, ninakumbuka hatari zenye walipitia. Asante kwa hifadhi. Tunaombea wazazi wa Favor. Kuanzia leo Mungu wasaidie. Wamekutukuza kwa zawadi uliowapea. Hivi sasa utafungua malango yao, utawawezesha, maana wewe ni mwaminifu. Ninakataa vizuizi, ninakataa ubaya, ninakataa faraka, ninakataa roho za kutoelewana katika jina la Yesu. Bwana, jalia baba ya Favor, mpe fedha, atamsomesha, mpe fedha, atamlea, atamlinda kwa kicho chako. Ninaombea mama ya Favor, kuanzia leo utasimama naye, alindwe na wewe, kusitokee vifo vya mapema. Walee watoto hawa chini ya uwezo wako, waige mifano yao, nao watakuwa watu wakubwa. Ninafungua malango yao, ninabariki kazi zao, ninabariki maisha yao, ninabariki umoja wao, na wainulia mambo ambayo wanatamani. The desires of their hearts shall be accomplished. Watafanya chenye walitamani, watafika penye walitaka. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Sisikii amen ya Jordan hapa. Kwa hivyo nitawasalimu, kisha tunataka tuingie kwa ibada yenu shortly, kisha nihubiri. Natamani nirudi nyumbani mapema. Thank you. Thank you. Tunaweza chukua viti vyetu kisha tunaingia kwa kazi ya Mungu. Oh.
Yeah, washaombea mtoto wao. Wewe mwenye kuna watoto wanazeeka kama hawajaombea uko na shida. We have supportive verses, scriptures that shows that watoto lazima wakuwe dedicated. Kama wewe hujaleta watoto mpaka mtoto amezeeka. Unaona kama huyu akipita hapa hawezi beba, yatakuuma. Kuna siku moja mchungaji alikuwa na ndevu kama za Zadok zenye alikuwa nazo. Akachukua mtoto anataka kumwekea wakfu. Hey. Sinema ilikuwa kanisani. Mtoto ana nguvu za ajabu, amelishwa vizuri. Alikwamia ndevu za mtu. Sijui kama ni utamu kuvuruta ndevu. Wamama wasinijibu, lakini wazee wanaweza jua. Na si wazee wote wenye wako na ndevu. Leta mtoto kama bado ako mdogo, aekee wakfu. Inalinda mambo mengi. Usimzuie mtoto steps zake zote. Kumwekea wakfu kama leo Winnie na Cyprian wamepatana pamoja, wameleta mtoto kwa Mungu special, in a special way. Kuna ile ya kanisa yenye tunafanya general, kwa sababu kuna watu hapa hata ku chai peke yake kupea poso watakufa. Wakipea tu pesa poso chai wanakufa. Wengine hata hawana supportive, familia iwaungi mkono. Naambia mzee tuombee mtoto, anakuambia tutaomba tu. Tutaomba tu. Sasa hii mtoto wako ako class 7, mwingine ako class 5, mwingine ako class 3, hamjaomba tena uko na mimba. Haki uko na shida. Utaombea tu. Mtoto wako anatembea tembea tu. Kuna mambo ambayo tunazuiwa kama kanisa kufanya kwa watoto wenye hawajawekewa wakfu. Hatuombi kifo kitokee, lakini hata kifo cha mtoto mwenye hajawekewa wakfu ni tofauti na mazishi ya mtoto mwenye amewekewa wakfu. Wewe utafikiria tumeweka tu kwa mchanga, lakini kuna mambo ambayo turuhusiwi kufanya kwa sababu hajulikani mbele za Mungu. Leo Favor amejulikana mbele za Mungu. Kuleta tu favor inamaanisha kwamba Mungu ulitupea na sisi tunakuletea asante. Tunakupea huyu mtoto, tutamlea kwa kichwa chako na mafundisho yako. Praise God. It may seem like it's nothing, lakini iko na great significance. Ni ya mwalimu wa Kiswahili. Ina umuhimu. Bwana asifiwe. Shangaa hiyo simu ni ya kiongozi mkubwa sana. Great significance. Yesu aliletwa kwa madhabahu. Walioomba ni akina Ana. Eh? Na nani? Eh? Simeoni. Mzee sana. Waliweka wakfu kwa mtoto Yesu. Wewe uko na watoto kabisa, kuzaa unazaa usiku na mchana. Kwanza hata una family planning, warumwa.